Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kurejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda. Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yaani kitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hao? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu Nani Zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tuliweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako, ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa wana Yanga, sitaki kusikia hii habari kabisa, kama nashindwaje? Shekhe, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu a'lam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone tushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu. Au katika zile 60 nasikia walivyoniambia Bumbuli, katika zile 60 ndo kwamba sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapo ukaingiza hapo ukajikaba hapa, nimeshinda nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu. Na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemelo, naomba tutakuja na mpango wa kupushi, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa Nani Zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku ya statistics hapa namna tunavyoweza kucollect pesa. Tutakwenda na mradi wa Nani Zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha.
Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye.